Neno la Mungu linasema ya kuwa katika kile kitabu cha Yeremia sura ya 32 mstari wa 27 ya kuwa mimi ni Mungu wa watu wote wenye mwili. Je, ni jambo gani lisiloliweza? Yamkini umepita katika mapito, katika mambo mazito na magumu ambayo yamekufanya ukate tamaa. Yamkini unapita katika hali ngumu ya kifedha, hauna kazi, au labda biashara unayofanya imekufa au inakufa, au unasongwa na madeni. Bwana wetu Yesu Kristo anakuja leo na kutuambia kuwa hiyo mifupa mikavu unayoiona hakika itaishi na itakuwa na pumzi tena. Yamkini umeona ya kuwa ni ndoa yako imekufa, yamkini ni mume amekutelekeza, yamkini ni mke amekutelekeza, lakini Bwana anasema ya kuwa ujapokuwa upopita katika bonde la uvuli wa mauti, Bwana atakufariji. Bwana ni gongo na fimbo yako, wala hataacha mabaya yakupate. Hakika iwe ni mume wako atarudi tena, iwe ni mke wako atarudi tena. Ule upendo wa mwanzo ambao Mungu aliuachia ndani yenu, Bwana Yesu anaenda kurudisha siku ya leo. Ingawa ni magonjwa, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali, umeona ya kuwa umekata tamaa, ni kansa, ni ukimwi, au ni magonjwa mbalimbali, ni pressure, ni kisukari. Madaktari wamekupa dawa za kutumia, lakini Bwana wetu Yesu Kristo ndiye daktari mkuu, ndiye mganga mkuu. Hakuna daktari kama yeye, hakuna mwenye kuponya zaidi yake. Yamkini unapitia katika vita. Vita ni mafarakano katika familia, mafarakano na ndugu, mafarakano katika sehemu yako ya kazi na biashara, mafarakano katika jamii unayokaa. Bwana Mungu hataacha hata unywele wako uguswe. Bwana Mungu hataruhusu hata pindo la vazi lako liguse, kama vile alivyokuja katika ule moto, katika ile tanuru, na wale vijana watatu wakakaa katika ule moto wakimsifu Mungu. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai, anatuma neno lake muda na wakati kama huu, hakika tutamsifu, tutamuhimidi katika mateso, katika magumu, katika mambo yote tunayopitia, na katika hayo atapata kutukuzwa kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tuombe sasa ili Bwana wetu Yesu Kristo aje katika maumivu yetu, aje katika maisha yetu, aje katika magonjwa, katika mambo yote tunayopitia. E Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunakuita Mfalme, kwa maana Mungu amesema nasi ya kuwa wewe ni Mungu wa watu wote wenye mwili na hakuna lolote linalo kushinda Mwokozi. Tunakuomba Mfalme uje katika maisha yetu sasa, uje katika ndoa zetu, uje Mungu katika familia zetu, katika biashara zetu, uje Mfalme sasa.